Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. We guys, kuna watu wengi sana wenye wameni approach kuhusu Susan Wangechi Karigi wakiniambia ni wapostie, and I've already posted in my social media platform. Mnaona huyu dem mwenye ako hapa, she's a business lady na amepotea kutoka date 14, aonekani mahali yako. Alikuwa na boutique kubwa Pipeline Embakasi. Najua wengi wenu mnamjua. Watu wamemtafuta kila kona, apatikani. Last seen yake nimeambiwa ilikuwa date 14 May, na anaitwa Susan Wangechi Karigi na ako na 47 years. Na alipotea Wednesday na alipotelea Eastleigh. Wednesday ndio alienda kununua stock. After kununua stock, hii picha yenye ingine mnaona hapa akiwa kwa nini, hiyo ndio last seen yake, CCTV ilimcapture. Na hapo ndio simu yake ilizimia. So guys, nimeambiwa last seen yake alionekana Eastleigh Social Hall na ilikuwa saa 8 na 29 PM. Nikaambiwa kama utaona hii sura mahali, maybe hata kama utamuona akiwa hali mahututi, na si kwa ubaya, sijasema kwa ubaya, unaambiwa ureport to the nearest police ama upige hii namba 0720008962. Mwenye hii simu anaitwa James Mwangi Maina. Mumeambiwa hivyo. So guys, the rate at which Kenyans are disappearing, it is alarming. She was, guys, she's a business lady, ako na boutique yake ni kubwa. In fact, hiyo boutique yake inatoanga watu Kisumu, Kakamega, Kiambu, Machakos, wanakuja kwa hiyo boutique yake. Inakuanga imeshona hivi kila saa. Yeye ndio CEO wa hiyo nini, ni yake hiyo boutique. Na unaona saa hii anapigiwa simu ni mteja kutoka Wednesday, tunamtafuta guys. Tunaomba tu apatikane akiwa hai yake. Isikuwe kama ule mwanamke mwingine alipotea tu na gari na akapatikana kama amekufa. Yaani tunanyenyekea, yaani Mungu atuonekanie tu please. Because she's a daughter to someone. She's a mother to someone. She's a sister-in-law to someone. She's auntie to someone. Manzi, heish. Nimesikia hivyo mimi damu ikaanza kuchemka. Tumuombe apatikane akiwa mzima haki guys, please. You can as well share this video. Share it widely guys. Kila mahali ni kama kumechacha. Unaona saa hii Kenya mtu akipotea tu hivi anapatikana kama amekufa guys. Sijasema hivyo kwa ubaya, yani sina ubaya, but mimi naomba tu apatikane kama ako hai. Hata kama atapatikana, apatikane tu. Yaani watu wao tu watulie, watoto wake watulie, bwanake atulie, mama yake atulie, baba yake atulie, sisters wake watulie, brothers wake watulie. Yaani guys, ukienda tu guys, mkienda tu Facebook, naomba kila mtu aende X na TikTok na Facebook. Mumtag tu, anaitwa Susan Wangechi Karigi. Mumtag tu mahali yako, atokee tu. Wenye kama kuna mahali ameshikwa, wamwachilie tu. Oh Jesus. Tumetembea mapolice station zote, hakuna yuko. Where is she? Hata kama mtu alienda tu wapi, haezi kuwa ati ako na namba ya maybe mtoto wake ama mamake ama babake. Juu sahi mimi ukiniuliza namba ya mamangu naijua often.
Manzi, mnataka kuniambia nani Susan ana namba ya mtu hata kama ni simu ilipotea, aseme tu niko mahali fulani msinitafute. Imagine from Wednesday date 14th, hiyo ndio ilikuwa last scene yake. Hata kama ni simu ilizimika, mbona hakurudi nyumbani? Eh? Mbona hakurudi kwa shop? Mbona ni mteja? Unajua kuna hii story ingine nilikuwa napewa juzi, ati mtu anakuja ananiongelesha na muongelesha, alafu sasa napoteza memory, alafu mahali najipata napata kama sina hata kitu. Eh? Na hiyo kitu ina happen sana sana kwa watoto. Imagine mtoto anaongeleshwa tu na mtu mwenye ajui. Mtoto anapoteza memory, mtoto anaenda kupatikana tu mahali kama ametupwa na huko hata hajielewi. Does it mean hii kitu pia watu wakubwa wanafanyiwa? Ama ni watu wamekuwa tu juu wanajua this is a business lady. Wanaona ni kama ako na pesa. Sasa wanaanza kumuhunt, wanamuhunt, wanamuhunt mpaka wanamshika, wanamweka kwa kamtaru. Eish. Lakini Kenya mambo, Kenya vile kuko manzi. Kama priest mzima, priest innocent. Anahost tu Gachagua hivi, alafu the next day anauliwa. Saa hii nasikia Oga Obinna ameshtuka, anasema maisha yake iko hatarini. Oga Obinna saa hii analia akisema maisha yake iko hatarini. Kisa na maana alihost Gachagua. Lakini tukisimama kwa maombi, hayo yote yatatimia. Tukisimama kwa maombi, hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Mungu Baba. I'm telling you the truth. Tukisimama tu kwa maombi, tukisema with God everything is possible, nothing will happen to us. Watakuwa wanakuja. Kuna kanini ka Bible verse kana kuanga ni Psalms 109 ama inakuanga wapi, kanasemanga 10,000 will be on my side, 1,000 will be on my right side, but no harm will come near me because God will be my refuge. Hako kanini kanasemanga hivyo. Guys, acheni niwasomee ndio haka kanasema inakuanga ni Psalms 91, Psalms chapter 91 verse 7 inasema 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only look with your eyes and see the recompense of the wicked, because you have made the Lord your refuge. Refuge. Kwa hivyo tusiogope kitu. Let us pray for Susan Wangechi Karigi to come akiwa alive, because right now she is offline, hatujui mahali yako, watu wamejaribu kumtrack, haonekani completely, but we are hoping for the best. Yeah. Bye bye.